Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Sura ya 17 aya 22 hadi 27. Mitume walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Wakasikitika sana. Hata walipofika Kapernaumu, wale watoza nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, Je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, Waonaje, Simoni? Wafalme wa dunia hii hutwaa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana wa mahuru, lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azungukaye kwanza, na ukimfumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa ndugu zangu, taifa la Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake anawaaga kwamba ilimpasa yeye mwenyewe kupata mateso mengi na kufa. Swala hili linawasikitisha sana mitume, lakini kwa sababu ni mpango wa Mwenyezi Mungu basi wanalipokea. Lakini bado anawaambia, pamoja na kwamba atakufa, anawaambia majukumu wanayopaswa kuyafanya kwa Mungu na kwa jamii. Pale hasa alipoulizwa kwamba wanapaswa kutoa shekeri ambayo pengine ndio ushuru kwa serikali, wakati mwingine kwa jamii, basi naye analibariki hilo, anasema nendeni mkachukue samaki, mchukue mtakaye mvua, mchukue shekeri, muende mkawalipe. Kwa hiyo Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo anabariki watu kutoa michango ya serikali. Toweni michango ya kanisa, toweni michango ya serikali pia. Huo ndio ujumbe Bwana wetu Yesu Kristo anayotuachia siku ya leo. Baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kubaki nanyi daima. Amina.